Wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Aboubakar Kunenge amefanya ziara ya kushtukiza usiku wa manane kwenye miradi mitatu mikubwa ikiwemo ujenzi wa machinjio ya kisasa Vingunguti, soko la Kisutu na ujenzi wa stendi ya kisasa ya Mbezi Louis kujionea kama agizo alilotoa la kufanya kazi usiku na mchana linatekelezwa.
Leo tumeamua kufanya ziara za dharura za kushtukiza kutembelea baadhi ya miradi ambayo tunaona kwa kweli utekelezaji wake umeenda unasuasua na muda ambapo miradi hii itakiwa ikamilike muda umepitiliza. Na miradi hii mara ya mwisho ambapo tulipitia tulitoa maelekezo kwamba wafanye kazi usiku na mchana kwa sababu miradi hii imechelewa na huduma wananchi vile vile wanachelewa kupata na inaongeza gharama kwa serikali. Lakini sio tu kuongeza gharama, vile vile inachelewesha serikali kupata mapato yake, kwa sababu katika miradi hii tunatarajia kwanza iweze kuondoa changamoto kwa wananchi, wananchi wapate huduma nzuri, lakini pili serikali iweze kupata mapato kupitia miradi hii. Tumeanza mradi wa soko la Kisutu. Tumefika pale, inasikitisha kwamba hali tuliyokuta ni hali ambayo hairidhishi, pamoja na maagizo ambayo niliwaelekeza mapema mara ya mwisho nilipotembelea mradi ule, hakukuwa na mafundi wanaofanya kazi. Mafundi wote wameondoka, na hiyo inadhihirisha kwamba hawafanyi kazi masaa 24, wakati muda ambao tuliwapa wa ziada unaisha tarehe 30 mwezi huu wa 10. Katika hali yoyote ile, hatutarajii miujiza itakayofanya mradi ule uweze kukamilika na kukabidhiwa ndani ya muda tuliowaagiza. Lakini vile vile mradi mwingine ambao tumeutembelea ni mradi wa machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Hali kadhalika machinjio hii ilikuwa ikamilike mapema, lakini muda umepita na wameongezewa muda. Tumefika pale vile vile hatukukuta mafundi wanaofanya kazi shift ya usiku, na tuliouliza wasema walikuwepo, lakini ni ubabaishaji mtupu. Hakuna ushahidi unaoonyesha kwamba kazi zilikuwa zinafanyika, na wale tulioongezea muda mpaka tarehe 15 mwezi huu wakabidhi mradi. Lakini vile vile walituhakikishia wakati tumepita mara ya mwisho kwamba wangeanza kufanya testing, majaribio ya kuchinja mbuzi, lakini tumefika pale hata mashine zile za kufanya majaribio ya kuchinja mbuzi hazijamalizwa kufungwa. Miradi hii miwili tunatoa maagizo wakandarasi wote wawili wa soko la Kisutu na machinjio ya Ilala, lazima halmashauri ya Ilala iweze kuwakata faini kulingana na mkataba. Muda umepita, kazi haziendi, hatuwezi kuvumilia hali hiyo. Kinachoendelea pale ni upuuzi mtupu, kinachoendelea pale ni utapeli mtupu. Haiwezekani tuseme wafanye kazi masaa 24 na mpaka leo hakuna kinachoeleweka. Wananchi wanachelewa kupata huduma, serikali inachelewa kupata mapato, gharama zinaongezeka. Kwa maagizo yangu ni kwamba kwa mradi wa Kisutu mkandarasi akatwe penalty, apigwe faini kulingana na mkataba kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake kimkataba. Lakini pili, vile vile kwa mradi huo consultant naye aadhibiwe kwa kushindwa kusimamia mradi kama ambavyo tumeelekeza. Mkurugenzi wa manispaa Ilala ambaye ndiye msitiri wa miradi hii hasa wa Kisutu ule vile vile na Vingunguti achukue hatua hiyo haraka iwezekanavyo. Katibu tawala wa mkoa afuatilie na kunipa taarifa juu ya utekelezaji wake. Mamlaka zile ambazo ni sahihi, naamini ni mkurugenzi achukue hatua hizo. Lakini pili, yule mhandisi wetu wa manispaa anayetakiwa kusimamia miradi hiyo vile vile achukuliwe hatua za kinidhamu na mamlaka husika kwa kushindwa kusimamia na kutekeleza wajibu wake. Miradi hiyo yote miwili hairidhishi, na sisi hatuwezi kubali hata kidogo kuchezea pesa za wananchi, kodi za wananchi kwa ajili ya kutoa huduma, lakini hakuna kinachofanyika, ni ubabaishaji mtupu. Tumekuja pamoja katika mradi huu wa kituo cha mabasi cha Mbezi Louis. Mnafahamu tuna agizo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha mradi huu unakamilika ifikapo tarehe 30 mwezi Novemba mwaka huu.
Tumeona hapa tuna mafundi wanafanya kazi, wanaendelea na utendaji wao, na ukweli tunachosema ni kwamba maagizo yangu ni yale yale kwamba lazima wahakikishe mradi huu unakamilika kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza. Wameweka shifti mbili na wamenieleza kwamba hata idadi ya wafanyakazi kwa shifti bado ni wachache, kwa sababu kazi zile ambazo walitakiwa wafanye za kuweza kufanya kuweka installation ya mabati pamoja na vifaa vingine bado vimekwama bandarini. Ni kweli ni muda umepita na nimekuwa nikifuatilia hili. Leo hii nimeongea na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha pamoja na watendaji wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na wamenihakikishia kwamba kufikia kesho zile kontena zitaanza kutoka ambazo jumla ziko 13, lakini zitaanza kutoka kesho hiyo, na matarajio yetu ni kwamba zitatoka zile kontena na nyie mwanze kufanya kazi usiku na mchana, muweke wafanyakazi wa kutosha. Pale Vingunguti kuna jambo la ajabu kabisa. Kuna kazi ambazo unaweza kuongeza hata pale Kisutu ukaongeza idadi ya wafanyakazi zikaenda haraka, lakini unakuta wanatumia wafanyakazi wachache. Nyie zile kazi ambazo mnaweza mkiweka watu wengi zikakamilika haraka, fanyeni hivyo. Na kazi zile ambazo hazitegemeani, mnasema katika critical path, zifanyike kwa wakati mmoja. Mimi wito wangu kwa taasisi za serikali ni kwamba lazima tufahamu kwamba mradi huu umepata heshima kubwa sana ya kuwekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Malawi Mheshimiwa Lazarus McCarthy Chakwera. Sasa hii ni heshima ya pekee. Na pili, tufahamu kwamba sisi sote watendaji wa serikali, taasisi za serikali, huu ni mradi wa serikali na umetumia pesa nyingi na wananchi wanaosubiri kwa hamu ili uweze kutatua changamoto zao, lakini pia uweze kuongeza mapato ya serikali ili upate uwezo wa kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi. Wito wangu, taasisi zote za serikali ambazo kwa namna moja au nyingine zinahusika katika kufanikisha mradi huu kwa wakati, basi zifanye hivyo zikizingatia kwamba ni wajibu wetu miradi hii ikamilike kwa wakati, na si taasisi moja. Serikali ni moja, lakini ina idara tofauti, na sote tushirikiane tufanye wajibu wetu. Vinginevyo tunaweza kutafsirika kwamba tunafanya hujuma dhidi ya serikali yetu.